Safarini. Kwa ufupi, yeye amenena South Africa, awe South Africa au North Africa. Amekufa safarini. Yeye kule ataswaliwa saa 7, lakini huku kwetu ni pengine ni usiku. Sasa tutafanyaje? Kwanza nataka ieleweke, mtu kiwa wataka kumswalia mtu sio kwenye ule msikiti aliyoko maiti au sio ule mji aliyoko maiti. Waweza kumswalia time yoyote, muhimu ni jambo moja tu, uhakikisha amesha oshwa. Basi we hakikisha yule maiti ameshafanya nini? Ameshaoshwa. Basi wenyewe wamemswalia, hawayamswalia, nyinyi mswalieni, kwa sababu akisha kuoshwa huwa ashawapa ruhusa watakao kumswalia wafanye nini? Ndio kule Yemen mtu akifa kitu cha kwanza, hata kama mazishi kesho saa 10, lakini amekufa sasa hivi watamuosha, ili kusudi yoyote atakaye kumswalia safarini apate nafasi ya kufanya nini? Kumswalia. Fanya bidii, mtu amekufa mwanzo muoshe. Muoshe bila sabuni, bila mkunazi, bila muoshe tu, osho tu basi. Hakikisha mwili mzima umepata nini? Maji. Swala la kwanza umelifahamu hilo. Muhimu hakikisha ameoshwa. La pili, yeye amesema amekufa kule South Africa, wameshamswalia. Je, na sisi kutaweza kumswalia? Maadamu wewe hujamswalia, waweza kufanya nini? Kumswalia. Haimaanishi hata kama amekufa Maka, wataka kumswalia hapa, mswalie. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokufa Najashi, watu kwambia nchi ilikuwa si ya Kiislamu, swala si haitaki nchi. Kwani wale kina Jafar bin Abi Talib walikuwa Waislamu si Waislamu? Wauyua Uislamu hawayui? Kwani hayo walikuwa hawatoshi? Wale walikuwa watu 70, hawatoshi swala ya wao kina Jafar? Lakini Mtume na yeye aliona ni haki yake huyu, maadamu ameniamini, kuonesha kwamba huyu ni muumini, ni Muislamu na mimi namswalia. Kwa hiyo haimaanishi mtu amekufa mahala nene, lakini yule amekufa Maka ya nne kuswaliwa shibu. Ha. Wajua mimi wewe ukimswalia maiti, maiti ikiwa wa swala itamfaa, ikiwa si wa swala haitokudhuru wewe. Ikiwa yeye imemfaa na wewe utapata thawabu ya kuwa wewe na wewe umefanya nini? Umemswalia. Hadithi ya pili ya kuonesha kuwa aloswaliwa na wewe wafaa kufanya nini? Tuko kwamba mtu ameswaliwa na wewe wafaa kufanya nini? Ni hadithi ya yule mwanamke maskini, kana tuqimu almasjida, kazi yake alikuwa kufagia nini? Msikiti. Yule mwanamke alishikwa na ugonjwa, mtu mzima kashikwa na ugonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswahaba, ni nani anayemjua fulani? Mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi nakaa jirani yake na yeye alikuwa akikaa nje ya Madina. Akamwambia, hebu huniletee na mimi habari yake. Akamwambia, ya Rasulullah, nitakuletea habari. Hii ilikuwa ni swala ya asubuhi. Kwa bahati yule bwana yuwafanya kazi huwa harudi kule nyumbani mpaka usiku, ili alfajiri akirudi atamletea habari. Ule mwanamke akafa usiku ule ule. Wakaja kumwelezea Sayyidina Umar ili Sayyidina Umar aweze kumwelezea Mtume swalla sallam, kwa sababu Mtume alikuwa kwa nana Hafsa. Sayyidina Umar kwa Hafsa aweza kwenda kwa sababu Hafsa nani yake? Mwanawe. Wengine hawezi kama huyo Hafsa nani? Ndio first lady, mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minina. Sayyidina Umar akanena, la, haina haja, twendeni tukamtayarishe, tufanye nini? Tumzike. Na kweli wakachukua wanawake wakaenda kumtayarisha, wakamtukua, wakaenda kumswalia, wakamzika usiku ule ule. Asubuhi Mtume swalla sallam akauliza, nipeni habari ya fulani. Akamwambia Rasulullah, yana inna lillah, alikufa, tukamtayarisha tukamzika. Mtume swalla sallam akamwambia, afala allamtumuni, kwa nini msiniambie? Mpokeaji wa hadithi asema fakaannahum aqallu amraha, kama wao waliona naye mwanamke mwenyewe hana hata watu, mwenyewe kazi yake ni kufanya nini? Fagia misikiti tu huyo. Angalau angekuwa ufagia State House Hapo, ha? Si ndio? Maana mfagiaji wa msikiti lao wewe ukaona yule bwana, umeona ule uliofagia State House na ule uliofagia Shibu miskini. Ukaambiwa Shibu na maskini. Ukiambiwa fagia State House ameukacha ule, umeona huru kila siku. Huyu humuona Mungu kila siku. Subhanallah. Angalia kima cha huyu mwanamke. Mtume swalla sallam akawaambia dalluni ala qabriha. Ya salam. Walikufa masahaba wengi, lakini hakuna hata mmoja mtume aliyeambia nionyesheni nami kaburi lake, ila huyu mwanamke dalluni ala qabriha, nionesheni kaburi lake liko wapi. Akaenda akaoneshwa, akamswalia hapo hapo. Sayyidina Umar amwambia sisi tumemswalia. Ah, lakini mimi sijamswalia. Ya salam. Angalia kazi ya kufagia misikiti. Mtume auliza kaburi lake liwapi, ende amswalie. Subhanallah. Wewe utumikiao nyumba ya msikiti usione unyonge. Lao ungejua waitumikia nyumba gani wewe, wallahi ingekuwa wavaa fulana siku zote, mtumishi wa msikiti, mtumishi. Wewe wasafisha nyumba yake. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismaili, antahira baitia litaifina walakifina warukai sujud. Safishia watu wenye kuswali. Wewe wawekea mazingira. Na wenye kueta nyudi na nyinyi eteni. Kuna watu wapeleke udi la harusini, ete msikitini. Teni nyudi la. Mwingine akiingia kwambia ustadh mazulia unuka. Basi ndo na ile angalau fresh na hakuna atakaye kurudisha. Kuna kazi, kuna mambo mengine usilaumu, ndo na suluhisho tu. Ustadh feni joto, ndo TSC, hakuna atakaye kukataza. Si huyu mwenyewe atakubali bili. Umeona? Kwa hiyo yafaa kumswalia aliye swaliwa. Naam. Ana uwezo wa kwenda hija na hakwenda, hukumu yake nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man istataa an yahujja falam yahuj falyamut inshaa yahudiyan au nasraniya. Yoyote mwenye uwezo wa kwenda kuhiji asende, hana sababu ya msingi, basi tu basi atague mwenyewe, akitaka kufa Myahudi au akitaka kufa Mnaswara, khiari na nadhari, lakini Uislamu asife, manake huna nafasi katika Uislamu. Hatari. Na katika hadithi ambayo kwamba yatishia zaidi ni hadithi aliyotuambia Mtume swalla sallam, hujju kabla an tamna'u, hijini jamanini kabla hakujaja wakati mkakatazwa. Ni hii mara waambiwa corona, watu ukatazwa kuhiji kwa ajili ya corona, hawakatazwi kwenda kuhudhuria sherehe za New Year kwa ajili ya corona. Watu ukatazwa kuhiji, manake hii corona ni kwa mambo ya kheri tu. Kwenye mipira hakuna corona, kwenye madisko hakuna corona, lakini kwenye Mungu ndo corona huya. Yani corona na Mungu hawasikizani. Lakini hii ni kukamilisha neno la Mtume, hujju kabla. Hawawezi tu kusema hatutaki watu waje kuhiji, lakini kisingizo sasa nyinyi musie Maka, tuwatieni sisi tupendao kufa. Sasa kiwa hatutokuya kufa Maka, tutaka tukafe wale tauza. Nyinyi mna wazimu. Tuateni tuwe ndani ya Alkaba tupuputike kama nini? Kama nzige. Hata nakumbuka kisa mwaka ule ulioanguka krini Maka. Mulisikia kuna mwaka ulianguka krini? Ule mwaka ulikuwa na zituko. Sasa siku hiyo uswali alfajiri sisi ndani ya haram kuna yale madude huwekwa sangine kuzuilia watu wasipite huku, yamepangwa namna hii, kukaya upepo yakaya kaanguka. Sasa na tuko kwenye sijida, watu wakapuputuka kwa ule mlio kuyua kwamba wayua tena Waswahili kuambia ukitamba wana ungongo, ukitamba wana nyoka, hata ungongo ukikudara uruka utashtuka. Sasa ile watu kuna mmoja atakuondoka kamzuia. Naye tu mimi. Basi tukimaliza kamba, hey boss, ulikuwa ukimbilia, ustadhi hukusikia? Kamwambia sasa kama hukufa kwenye sijida hapa, wewe ulikuwa unataka kwenda kafewa? Ni hapa hapa alikuwa mawili mimi na wewe tungekufa hapa. Sasa tukiwa hatukukufa hapa. Unajua saa nyingine waweza ukakimbia mahali. Mimi niwape kiswa siku moja niko kwenye supermarket hapa. Kukaanguka mkebe wa tamata, ile mikebe ya tamata kilo 2 ile, kumbuka ile mikebe Yule kaanguka bwa, watu wote wamelala. Sasa mimi nimesimama, wale security akaona mimi nimefanya jambo. Naambia wewe uogopi? Kamwambia mwanzo si mpaka niangalie kama kumelepuka wapi niwe pa kukimbilia. Halale sakafu ikinilia. Yaani katika matukio yatakawe makini, usiwe na kibabaiko. Kuna watu ikipita gari tukikanyaga tupa plastiki, wameshashtukia nini wewe? Maando angalia ni waweza kwenda kuingiza wewe mwenyewe kwenye gari. Kwa hiyo tuhiji kabla hatujakatazwa. Tumalize au